Kubwa ambayo kwa ile huge massive ya watu wana Simba sasa labda wakuelewe wewe ndio Simba wa Yuda.
Ndio.
Unawaambia
Yaani mimi na nikiwepo Simba wote wananijua, hata Yanga wananifahamu. Wakati mimi ni katibu mkuu, Mheshimiwa Dalali ndio mwenyekiti wangu. Tumemaliza ligi hatukufungwa hata mechi. Na mpaka tunaondoka madarakani hatukufungwa na Yanga. Tumefungwa mechi na Mwalala kwa miaka 4. Hebu fikiria watu mnaongoza miaka 4 mnafungwa na Yanga mara hii, zingine zote wanapigwa tu. Mimi ndio Simba wa Yuda, nimebaki peke yangu Afrika nzima.
Okay, Simba wa Yuda kwa sisi ambao tulichelewa.
Ndio.
Mmeweza kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo.
Yeah.
Simba imeimarika kimataifa, kitaifa. Unahisi Simba wanaweza kachukua zaidi ya miaka 10 kama anavyosema msemaji wa Simba?
Hapana, msemaji wa Simba ni msemaji wa Simba, mimi ni kiongozi. Mimi nilitoa ahadi wakati naacha uwenyekiti. Nilikuwa kaimu mwenyekiti, nikamwachia mwenzangu, nikamwambia nimekuachia Simba iliyonona na nina hakika tutachukua mara ya 4, na kweli imetimia, sio? Nasema tutajiimarisha baada ya Kigoma. Kigoma tunaenda kumuondoa Yanga kwa sababu sisi hatutaki Yanga aende kimataifa bila mgongo wetu. Kwa hiyo lazima apigwe. Na mimi mwenyewe ndio nakwenda. Na Kigoma ni kwetu. Viunga vyote kuanzia Gungu, Kahabwa, sijui uje Ujiji, uje Kibirizi, kule ni nyumbani kwetu.
Lakini Mzee Mpili ameshatangulia, wewe unasema una watu, ushawatalisha watu.
Mimi sikiliza nikwambie, Mzee Mpili wala simjui. Mimi Yanga nimemuona Kondo Kipwata, nimemuona Tabu Mangala, nimemuona Mohamed Mwinchande, nimemuona Mintumu Ali, au watu hawajui. Mtu anayeweza kuwajua ni kama wa umri wangu. Hapa jirani jirani nimemuona mtu mmoja anaitwa Matunda Ngozoma, Jabiri Katundu, kina Titus nani, kina Bandawe, Billy Bandawe, babake na Titus Bandawe aliocheza Coast na timu ya taifa. Kwa hiyo mimi ni mkongo kwenye mpira. Mimi ni gwiji wa mpira. Na bahati mbaya, nasema bahati mbaya, kuna sehemu fulani tulikosea kidogo. Mzee Pilipili anaitwa?
Mzee Mpili.
Eh?
Mzee Mpili.
Hebu tamka vizuri.
Mzee Mpili.
Sasa nyinyi mnajua mimi ni Simba Yuda. Afrika nzima tulikuwa hawa. Na Haile Selassie sasa ameshakufa, nimebaki peke yangu. Kwa hiyo atajua tarehe 25 kama Simba Yuda yupo.
Wewe unamtumia salamu Mzee Mpili.
Mtoto mdogo simjui sasa nitamtumia salamu mtu simjui. Kwenye Yanga nimekutajia watu nawajua.
Lakini Mzee Mpili humtambui.
Simjui Pilipili sijui, hebu taja vizuri.
Mzee Mpili.
Hata kama
Hujamuona ametrend hivi juzi?
sina muda wa kuangalia mtu ambaye simjui. Wako watu Yanga na wafahamu. Mimi unaona nimeiwahi Sunderland. Katika watu waliobaki kwenye Simba wanaifahamu Yanga na Simba kindakindaki, Matandu na Ukoko ni mimi. Mimi nimeiwahi Sunderland. Pale pale na wapendi faida. Pale shule ya Uhuru kuna shule moja inaitwa Benjamin William Mkapa. Pale kulikuwa na vijawanja hivi na cha tatu kimebaki, viwili wameviondoa, wamejenga shule. Pale mzee Kilomoni anacheza, namwangalia kwa macho. Babake na Mkwabi mzee Fikiri anacheza, namuona hivi. Shida Stua. Ha? Anacheza Haji Leso, Mustafa Choteka, Ali Kajo. Wote nawaona. Sasa mzee Mpili yuko wapi? Namuona mzee Kondo Kipwata, namuona Tabu Mangara, nawaona kina Shirazi. Huyu Pilipili katoka wapi? Kule kuna mafuta ya mnyemwe. Akimwagia tu pilipili wala haiwashi. Inakuwa kama tunda tu.
Okay, nakushukuru.
Asante.
Mchele wa Tasty Aroma unapatikana kwenye maduka yote Tanzania. Pia kwa wenye maduka unaweza kutumia app ya sarafu ya Azam kuweza kuagiza bidhaa na kuletewa dukani kwako. Tupigie kwa namba 0755017073. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.